KTN, Siaya.
Thank you, Bramwell, for that report. Now, there was drama at the Shika Adabu Social Hall in Rabai Surutini Ward, Rabai Sub-County in Kilifi County, when residents who had gathered to deliberate on the county budget allocation for the ward engaged in chaos. The camps emerged during the meeting, with one in support of the 228 million shillings budget, while the other discredited it, saying it was not essential to the needs of the people. The opposing group said that they had petitioned the Kilifi County Assembly to take the budget back to the people for harmonization to ensure equity in resource allocation.
Ile bajeti twashukuru kwamba tumewekewa mgao mzuri wa milioni 228. Wasiwasi wetu ama dukuduku yetu ni kwamba pesa zile hazikugawanywa equitable. Utapata sehemu hii iko na sublocation 4. Utapata kwamba ile population control zone haijapewa kipaumbele na pesa za kutosha. Ndio tukawa tunasema we want ile budget irudi tu harmonize, at least iwe very equitable.
Hawa wenye wameleta hii baraza hapa ni watu ambao wanatumika kisiasa na baadhi ya viongozi. Kiufupi, hawa viongozi wamepanic kwa sababu huyu kijana kwa ile matendo yake anayofanyia wananchi ameonyesha ari ya kwenda ngazi ya ubunge. Sasa hawa wenye wako mamlakani wameshtuka kwamba huyu kijana huenda akawapiku kwa sababu ya ile mapenzi anayopendwa na wananchi. Leo hii wameleta hii ili kumpaka matope tu, kumpaka matope onekane afanye kazi.
Tumeamua mambo haya ya kwamba itakapomalizika siku 7, kama itakuwa County Assembly hawajaitisha kikao cha kuweza kujadili, sisi tutaenda kotini. Tutaenda kotini na tutaenda kuzuia hilo jambo mpaka wakati ambapo kwamba wananchi wataweza kusikizwa.